Yesu. Basi ni wakati mwingine mzuri nitaenda kumuinua msajili wa ndoa. Yeye ndio mwenye ibada hii. Mpigie Yesu makofi na vigelegele wakati msajili anafika hapa. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ya, tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu kabisa la kijana wetu James pamoja na Happiness wakifunga ndoa takatifu kanisani. Amen. Ya, tunapoona vijana wanafunga ndoa kanisani tunafurahi, si ndio? Tunapoona wanachukua kienyeji tunafurahi pia, si ndio? Hatufurahi. Na kama ungekuwa unafurahi vijana hao leo kufunga ndoa, kama hujasahau makofi yako ungepiga makofi kwa Bwana. Amen. Kama umekuja na mkono wako, hebu punga mkono niuone. Hata kama mkono ni butu, punga tu hivyo hivyo tutauona. Amen. Nikwambie tu kitu kimoja. Asante sana DJ. Tunapokuwa kanisani, ibada ikiendelea, huwa hatuongei. Tunamsikiliza mtu mmoja tu mhubiri. Kwa hiyo usikubali kusemeshwa na mwenzio wakati neno likiendelea, ni muhimu sana kwa ajili yako. Hebu twende katika mambo machache, na baada ya hapo twende tukale pilau. Hebu sema pilau. Hebu sema nyama. Sema nyama. Twende haraka alafu twende tukale nyama. Kwa kweli binafsi ninakosa maneno mazuri ya kusema, lakini acha tuniseme hayo hayo ambayo Mungu atanijalia kuyasema siku ya leo. Tufungue kwa pamoja kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wake wa 18 na tutasoma mpaka 10 na ama 24. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili kuanzia 18 tutakwenda mpaka 24. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia. Hebu sema wa kumsaidia. Sema hakuonekana wa kumsaidia. Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Sema mwanamke. Hebu sema mwanamke. Akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nataka nizungumze mambo muhimu machache mchana wa leo katika ibada hii yanayosema umuhimu wa kuoa na kuolewa.
Umuhimu wa kuoa na kuolewa. Kama ni mwanadamu mwenye akili timamu, hebu sema umuhimu wa kuoa na kuolewa. Shika mkono jirani yako, mwambie umuhimu wa kuoa na kuolewa. Na kama akupe mkono, jua na ukoma huyo. Mwambie umuhimu, shika mkono mwenzio, mwambie umuhimu wa kuoa na kuolewa. Asante sana. Kuoa na kuolewa ni hitaji la kila mwanadamu aliye kamili chini ya jua. Na kama uko sawa, hebu sema niko sawa. Wanaume, wanaume, sema kama niko sawa lazima niuoe. Hebu sema lazima niuoe. Kama niko sawa lazima nioe. Wanawake, wanawake, hebu sema kama niko sawa lazima niolewe. Lazima niolewe shosti. Amen. Haleluya. Ndio kijana wetu yuko sawa, ndio maana leo anafunga ndoa takatifu kwa Bwana, si ndio? Lakini pia binti yetu yuko sawa, na ndio maana leo ameamua kufunga ndoa takatifu, kuolewa na Bwana James. Unapoona vijana hao wameketi pamoja namna hii, unagundua kwamba wako sawa. Hebu sema wako sawia. Ndio. Na kama wasingekuwa sawa leo wasingekuwepo hapa, wasingekuwa na akili timamu, wasingekuwa hapa leo. Amen. Haleluya. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 24 mstari wa 4 anasema, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Nimesema kwamba kila mwanadamu aliye kamili lazima awe na kuolewa. Kwa watu ambao wamesoma Biblia sawa sawa, ninaposoma kifungu hicho wanaweza kuelewa anayezungumza ndani. Nasema na watu, si ndio? Ni mzee Ibrahim anazungumza na mfanyakazi wa familia yake, anamwagiza ya kwamba nenda katika jamii nilikotoka ukamtafutie mwanangu mke wa kumuoa. Wakati Ibrahimu anazungumza haya maneno, alishampima Isaka akajua kwamba ana uwezo wa kuoa. Halo wanaume, wanaume, shika mkono mwanaume mwenzio, muulize unaweza kuoa wewe? Muulize unaweza kuoa au wewe ni pambo tu? Ibrahimu alipomcheki Isaka namna hii, kuanzia juu mpaka chini, na saa nyingine akamcheki kwa jicho la ndani kabisa, akagundua kwamba kijana wangu ana uwezo wa kuoa, lakini sio uwezo wa kuoa peke yake, umefika umri wa kuoa. Ndipo sasa anaagiza kwamba nenda kamtafutie kwa jamaa zangu. Sikiliza, mtu aliyokoka hawezi kwenda popote kutafuta mke, lazima aende kwa jamii ya watu waliokoka. Naongea na watu, sio? Hawezi kusema kwamba kwa sababu umri wa kuoa umefika nikachukua tampagani, itakula kwako. Na kama unafuatilia sawa sawa, wakati Ibrahimu anazungumza maneno haya, alimtuma akatafute mchumba katika jamii yake, manake watu wa Mungu sio kwa wapagani. Amen. Na hii ni fundisho kwetu sisi tuliokoka. Watu waliokoka hatuwezi kwenda kuchukua chukua hovyo hovyo. Lazima tuangalie ndege wafananao hawaruki pamoja. Watu wameshaondoka kanisani tayari. Hawaruki pamoja, si ndio? Wanaruka pamoja. Wewe kijana unawezaje kwenda kutafuta mpagani muoe? Wewe umeokoka. Una akili, una matope. Wewe ni kondoo unaenda kutafuta ngamia uoe.
Usimuoe. Halo? Aliokoka nao aliokoka mwenzie. Shika mkono mwenzio mwambie acha hiyo. Ndio, lazima tufuate kanuni za kumpata mke. Jamii ya watu waliokoka wanachukuana wao kwa wao. Sisi tuliokoka tunafanya kama Ibrahim alivyofanya kwa mwanae Isaka, kutafuta katika jamii ya watu waliookoka. Amen. Nazungumza muhimu wa kuoa na kuolewa. Nikupe kipande kingine ya kwamba kuna umuhimu wa kuoa na kuolewa kwa sababu haifai kuwa peke au kuwa mwenyewe. Haifai. Ni muhimu kuoa ama kuolewa kwa sababu haifai kuwa peke yako ama kuwa mwenyewe. Hili ni tamko ambalo Mungu mwenyewe alisema ya kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake. Ni wakati gani? Ni wakati ambao Adamu ameshaumbwa tayari, na ujua wa kwanza kuona jua ni mwanamume. Sema mwanamume. Wanaume, mwanaume wa kwanza kuliona jua ni nani? Ni mwanaume. Wakati mwanaume yuko duniani akiwa na majukumu yake aliyopewa na Mungu, Mungu akaona huyu mwanaume anateseka sana, anapata taabu sana. Mungu akajiongeza akasema kwamba jamaa huyu kwa kazi anazofanya anatoka kazini amechoka, kwa inabidi nimtafutie mtu wa kumsaidia. Ndipo Mungu, maandiko yanavyozungumza, akamlaza Adamu usingizi akiwa katika bustani ya Edeni, akamlaza usingizi. Wakati jamaa anakoroma, sauti ya tatu ya nne, Mungu akajua kwamba ameshalala tayari. Ndipo Mungu aliposogea, ni kama unapotaka kufanya operation. Hakuna operation bila ganzi. Pigwa sindano ya ganzi kwanza, upoteze ufe kidogo. Ule usingizi ilikuwa ni sindano ya ganzi kwa Adamu, ili anapochomoa ubavu asiumie. Mungu akaanza kuchomoa ubavu wa Adamu, akauchomoa. Wakati ameuchomoa nayo, akaanza kumtengeneza mwanamke, na mwanamke huyo anaitwa Eva ama nini? Hawa. Alipokamilika, Mungu akamshtua Adamu. Amka, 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 amka. Adamu alipoamka, Mungu akamwambia hebu cheki upande wako kulia. Alipotupa jicho akakuta kamrembo kamekaa kanamuita Hello City. Amen. Mrembo yuko mahali pale ameketi, analembua, analaza macho. Hebu sema mwanamke ni kulembua. Allah, sio kuwa na sura kama ya gumigumi. Ah, utakimbiwa na mume wako. Kamama kana mcheki namna hii, kana mkonyeza. Jamaa kafa kazimia kwa kalembo kaliko pembeni. Mungu yuko pembeni anacheki tu stem inapokwenda. Baadaye Mungu akasema kwamba Adamu, sikiliza, huyu ndio mrembo wako. Akakabidhiwa Adamu, nani Hawa kwa Adamu, msaidizi. Hebu sema msaidizi. Msaidizi maana yake ni kwamba huyo wewe unakuwa ni mbeba majukumu yote, lakini anapokuja mwingine na kusaidia sehemu ya majukumu yako. Lakini sikiliza, kimsingi mwanaume kazi zote duniani za kwake, iwe ni kupika. Wachungaji nasema hamna, ndio. Mimi mke wangu kila za kule tunamwambia kaa pembeni, napika, najua kupika lo. Halo? Napika mwenyewe afu namwambia karibu chakula. Huyu hapa mrembo wangu, huyu hapa. Wa kwangu sio kwako. Mbona unaniangalia vibaya? Wa kwangu mimi. Ala? Na kama ni mbaya kwako ni kwako, kwangu ni mwa.
Hutaki unaacha. Tusitishane bwana. Usinitishe bwana, wa kwangu huyu hapa. Haleluya. Mungu alisema kwamba si vyema mtu awe nini? Kwa hiyo haifai kuwa peke yako. Na kama kuna kijana hapa hujaoa, umri umefika, acha kusema na bado nipo kwanza, usidanganye watu. Anza kuwa na mpango wa kuoa, maana kuna vijana hapa wanasema mchungaji bado nipo kwanza. Ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini unashangaa kijana amefika umri wa kuoa, wanasema yupo kwanza. Muulize wewe ni shoga shosti ama ni nani? Maana shoga ndo haolewi. Halo? Unasema nipo kwanza. Huyu ni kijana, kumbe ana mwanaume ambaye ni kijana mwenzie. Anasema nipo kwanza. Sema tamko la Mungu si vyema uwe peke yako. Hebu sema ushinde ushoga kwa jina la Yesu. Ushoga shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Hebu punga mkono namna hii kama ni shoga. Umeshtuka eh? Kumbe ni wengi hapa. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ninajua tu umepitiwa, wewe sio shoga. Sentensi imekupiga chenga hapo. Lazima vijana wetu waoe na binti zetu waolewe. Na niwaombe kanisa, tupigane vita ushoga kwa nguvu zetu zote. Tupige vita usagaji kwa nguvu zetu zote. Ni mpango wa shetani kulivuruga kanisa. Vijana wetu wafunge ndoa takatifu kanisani, sio kubaki walivyo. Iko dini fulani nisiseme, na kiongozi wao amesaini ndoa za jinsia moja. Ni maajabu ya dunia. Ni kiongozi wa dini huyu, ni kiongozi wa dini anaruhusu baba na baba wafunge ndoa, mama na mama wafunge ndoa. Dunia iko mwisho, lakini kanisa la Mungu lazima tulinde maadili ya Mungu ndani ya kanisa. Haifai kuwa pekee au kuwa mwenyewe. Ni tamko la Mungu. Unaweza ukasoma hiyo Mwanzo 2:18. Mungu anatamka kwamba kila mwanaume lazima aoe na kila mwanamke lazima aolewe. Kwa nini kufunga ndoa kanisani? Kwa nini tunafunga ndoa kanisani? Iko sababu ya kufunga ndoa wapi jamani? Kanisani. Sababu ya kwanza, Mungu mwenyewe alianzisha ndoa kanisani. Na kanisa hilo ni wapi? Ni ndani ya bustani ya Edeni. Kwa hiyo kanisani ni bustani ya Mungu. Wakati ndoa ya Adamu inafungwa, walikuwa katika bustani ya Edeni. Na ile bustani tunaita kuwa ndio kanisani. Na ndio sababu sisi watu wa Mungu hatufungi ndoa machakani. Hatufungi ndoa guest, hapana. Tunafungisha ndoa kanisani kwa sababu ni utaratibu ambao ameanzisha Mungu mwenyewe. Leo tumekuwa na ndoa nyingi zinafungiwa machakani, na mashahidi ni mbu, washangiliaji ni mbu, na bundi wanashangilia. Yaani ndoa inaanza kulogwa ikiwa machakani. Wakiingia ndani ni kupigana mtindo mmoja, kwa sababu yamefungiwa machakani, mashahidi mbu na washangiliaji ni bundi. Imekuwa ni mkosi tupu. Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu ambazo zinafungiwa machakani, zinafungiwa gesti. Wanachukuana usiku wa manane, wanaenda kwa siri gizani. Mambo ya shetani yanafanyika gizani, lakini sisi tunafunga mchana kweupe ndoa takatifu kwa Bwana. Amen, haleluya. Tunafungia kanisani kwa sababu hizo ambazo nimekwambia kwamba Mungu alianza kufungisha ndoa ya Adamu kanisani, ambako ni wapi? Bustani ya Edeni. Huko ilikuwa ni kanisani. Dunia ilikuwepo, Angeweza kwenda maporini na sehemu zingine, lakini aliona umuhimu wa kufungia wapi? Kanisani. Ujifunze kufanya hivyo, binti, kijana ulioko hapa, usikubali kuchukulia kama mkate wa mgeni. Nipe ule mkate, unachukua tunapeleka, unachambua serious kwamba hii hapa. Hapana, lazima ndoa ifungiwe kanisani. Akija kijana anasema kwamba nimekuzimia, nimekufa, nimeoza kwa ajili, namwambia kwamba wewe mwongo. Kama uko sahihi, nenda kamwambie baba yangu wa kiroho kama uko serious. Kamwambie tufike kwake nikutambulishe. Sema una haraka gani? Tutaenda, tutaenda tu. Lakini tutafunane kwanza. Hamna kutafunana hapa. Twende kanisani kwanza. Halo? Halo? Naongea na watu wa masio. Binti yangu uliyeko mahali hapo, usikubali kuonjwa kwanza, nitumie lugha ngumu. Usikubali kuonjwa kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Ziko dini zinafanya hivyo kwamba tutesti mitambo kwanza. Utesti mitambo imefanyaje? Kama uko tayari, chapalaba na ngoja wa kwangu. Usikubali. Tunza mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa mume wako mmoja tu, wala sio vinginevyo. Yaani kupe pointi nyingine, ili ndoa iwe na uhalali wa kuitwa ndoa, kuna kanuni. Ili ndoa iwe ni uhalali wa kuitwa ndoa, kuna kanuni. Na kanuni ya kwanza ni kuacha ama kuondoka. Hebu sema kuacha. Watu wameshaondoka kanisani. Hebu sema kuacha. Ili ndoa iwe halali lazima uache ama uondoke. Uache nini? Waache wazazi wako. Ondoka kwa wazazi wako. Hawezi kusema una mke wakati umeoa. Naomba mnisikilize kwa makini. Huwezi kusema nimeoa ama nimeolewa wakati unaishi kwa baba na mama. No. Si utaratibu wa Biblia. Nimemwambia kijana ya kwamba hata kama unaishi na wazazi wako, ni lazima utoke hapo. Kama ni kusaidia wazazi wako, uwasaidie ukiwa kwako. Tuko pamoja wachungaji? Na kama anasaidia wazazi wake, asaidie akiwa wapi? Kwake, sio kwa pale. Vinginevyo huyu mke atakuwa ni mke wa familia. Nani anataka awe mke wa familia? Huyu ni mke wa James baadaye, sio sasa, baadaye. Sio mke wa familia. Ili kwamba hii ndoa iwe halali, ili kuwe na uhalali ama kuwe na urasmi wa kwa ndoa, lazima kijana atoke nyumbani kwao akajitegemee. Naongea na watu, si ndio? Lazima binti atoke kwao wakaanzisha serikali yao wenyewe. Mtanisamehe wazazi, kijana anapotaka kuoa atoke nyumbani hapo aende kwake. Na kama taruhusu hivyo, huyu mama hatakuwa na uhuru wa kufanya mambo yake kama mwanandoa na huyu baba. Lazima wachomoke, wawache wazazi wao. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Inapatikana wapi? Kitabu cha Mithali 19 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Maandiko yanasema kwamba atamwacha, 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 atamwacha. Tuko pamoja, si ndio? Lakini kanuni ya pili ni kuambatana na kushikamana, kuambatana na kushikamana. Ili ndoa iwe na uhalali wa kuitwa ndoa, hii kanuni haikwepeki. Lazima watu wawili hawa waambatane na kushikamana. Sikiliza, kuna tofauti ya kuambatana na kushikamana. Mnaweza mkawa mnatembea pamoja lakini hamjashikamana. Sasa mimi sitaki mtembee pamoja bila kushikamana. Lazima mshikamane. Kushikamana maana yake nini? Nimetoa mifano hii mara kadhaa ninapokuwa nafundisha ndoa. Ni kama karatasi mbili. Karatasi mbili hizi unaweka gundi katikati yake.
Unavishikanisha. Unaposhikanisha huwezi kubandua moja katoka salama, lazima moja ichanike. Sasa tunapozungumzia swala la kuambatana na kushikamana, maanake ni kuwa mwili mmoja, kuwa kitu kimoja. Ukisema wewe mwanaume, amesema mwanamke. Akisema mwanamke, amesema mwanaume. Yaani mnakuwa kitu kimoja. Na unaposoma maandiko kitabu cha Efeso ile sura ya 5 na ule mstari wa 29, unaweza ukaona vile mwandishi anavyosema ya kwamba hao wawili sio wawili tena, bali ni nini? Ni mwili mmoja. Sasa uniambie wewe uliyeko hapa, mtu mzima na akili zako timamu, hivi wewe unaweza kuchukia mwili wako mahali popote pale? Si unaweza kufanya hivyo, si ndio? Hawezi kuchukia mwili wako wakati wote na mahali popote pale. Unaupenda mwili wako na hawezi ukaupiga mwili wako kwamba wewe mkono unaniudhi sana, acha nikukate. Hamna. Unaupenda mwili wako kwa jinsi ulivyo. Kwa napozungumza hii kanuni ya pili hii, James pamoja na Happy, lazima utambue kwamba ili ya kwamba muweze kushinda katika ndoa yenu, lazima mkubali kuungana pamoja, kutembea pamoja, kuunganika kwa kitu kimoja. Na hapo niseme kidogo, mnapoanza kuishi pamoja, inawezekana kuna vitu ambavyo ulishanunua wewe na huyo alishanunua vya kwake. Vinapofika ndani ya familia, hakuna kwamba hiki ni cha kwangu. Halo, tuko pamoja? Hautasema kwamba hiki ni cha nani? Hata kama umenunua TV ukiwa peke yako, umenunua si nini ukiwa peke yako, mkishakuwa kitu kimoja, mwili mmoja, sio cha kwako, ni cha familia, ni vitu vya familia. Asitokee mmoja wenu akaingiza sentensi ya kwamba au kwanza hii hapa ni kwangu, hapa ni nini, mmegombana, afu unaweza ondoka nyumbani kwangu, tuondoke wote, tuondoke wote. Halo, haleluya. Ndio, lazima ifike mahali tuelewe nini maana ya kuambatana, kushikana pamoja ni kuwa kitu kimoja kwa kila kitu. Lakini saa nyingine kwa sababu ni mwili mmoja, kuna siri za ndani. Hebu sema siri za ndani. Ni marufuku watu ambao wamekuwa kitu kimoja kutoa siri za chumbani kwao. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, tuna mapungufu, lakini tukisha kuwa kitu kimoja, kuna siri ambazo zinabaki wapi? Chumbani. Hata kama ingetokea nini, hautatoboa siri za ndani. Haya, mke wako ana kovu si wapi? Hawezi kuambia watu kwamba mke wangu ana kovu mahali fulani. Utaambia watu kule mtaani? Hawezi kuambia. Ana udhaifu si wapi? Hawezi kuambia watu kwamba huyu yuko 1 2 3. Hapana, kuna siri za ndani. Wewe na mke wako ni mwili mmoja, kwa vitu vya ndani viacheni ndani. Wakati mwingine kugombana kupo, si ndio wachungaji? Lakini ugomvi wenu malizia chumbani huko, mkitoka kule nje mnacheka, ubarikiwe mke wangu, kumbe kule ndani kulikuwa na kivumbi. Kivumbi. Halo? Halo? Mkishatoka nje, hata watoto najua mtapata watoto. Hata watoto wasijue kwamba baba na mama leo waligombana. Wasijue. Wengine wanapogombana mpaka majirani wako chumbani, sauti zao mpaka kule nje. Alafu nimekuona siku nyingi sana, wewe mdomo kama bakuli la kuchotea si unga, wasi nini, ngoja nikuonyeshe. Wanaanza kukingiana mpaka nje, watu wanasikia. Hapana, malize mambo yenu kisalensa bila watu wengine kujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niende katika wajibu wa pande zote mbili. Wajibu wa wanandoa. Kuna wajibu kwa pande zote mbili kama wanandoa. Ni muhimu kila mmoja kutambua wajibu wake. Ukitembelea seti isiyokuwa ya kwako, utasababisha nini? Ajali. Kwa kila mmoja ana seti yake ambayo anapaswa itembelee, aende atembee kwa seti hiyo. Usijaribu kwenda katika seti isiyokuwa ya kwako, utaharibu mambo.
Wajibu, nianze na wajibu upande wa mwanamke. Kitabu cha Efeso ile sura 5 na ule mstari wa 22 mpaka 23. Wajibu kwa upande wa mwanamke, manake upande wako Happy, una wajibu wako kwa baba huyu ambaye umekaa naye hapo, na muda sio mrefu tutaunganisha. Sikiliza wajibu wako ni upi hapa. Waefeso ile sura ya 5 na ule mstari wa 22 mpaka 23. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Narudia tena. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ngoja nibinafsishe kwanza. Wewe Happy, mtii mume wako kama kumtii Bwana wetu. Ninapozungumza na wajibu wa Happy hapa, nazungumza nakumbusha pia wajibu wako mwanandoa uliyeko mahali hapa. Maana kuna watu ambao wameacha wajibu zao wakaanza kufanya ya kwao. Wajibu wa mke ni kutii, ni kutii, sio mabishano. Ni wapi ambapo Happy unaweza ukafeli? Mahali ambapo utafeli ni wakati ambao utaanza kuonyesha mapembe kwa mume wako. Imetokea shida, mume wako anakuja juu na wewe unapanda juu, hakuna wa kushuka. Hapo utatafuta ngeo, utatafuta uongo, ukutane na watu kwa mtaani kwamba mama fulani umefanyaje? Nimeng'atwa na nyigu. Kumbe nyigu ilikuwa ni ngumi. Nazungumza kwa habari ya utii. Ujifunze kutii kama kumtii Kristo Yesu. Vile ambavyo unamtii Kristo Yesu alivyokuokoa na mpaka sasa uko hapa kwa ajili yake, basi jitahidi kumpendeza mume wako kwa utii wako, maana usipomtii mume wako na kumtii kwako Kristo ni bure. Halo, nataka niseme na wanawake wote walioko mahali hapa ya kwamba tumesababisha uvunjifu wa ndoa. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa utii. Naongea na wote, si ndio? Nami niseme kwako mwanamke namna hii, hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mtii, labda na mapepo. Ukimkuta mwanamke mnyenyekevu na mtiifu, hata kama jamaa alikuwa ni korofi, lazima lishuke, kwa sababu limesikia sauti nyororo inatoka kwa mwanamke. Kuna watu wanielewe sawa sawa. Nenda kamuulize Samsoni na ubabe wake, pamoja na kuua watu wengi wengi, Wafilisti wengi, lakini kama mwanamke kamoja tu Kadelila kalikuwa na lugha nyororo. Jamani sweetie, jamani baby, niambie basi asili ya nguvu zako. Na tena kamemlaza katika mapaja yake. Niambie basi jamani baby, niambie basi, huko kanampepea, niambie basi. Lugha la laini. Jamaa kafunguka, hebu sema funguka. Hebu sema efata. Efata maana yake ni nini jamani? Funguka. Na kama utakuwa na lugha nyororo kwa mume wako atafunguka. Hata kama wale ilikuwa ifunguki itafunguka. Lakini lazima uwe mtii na mwenye lugha nyororo kabisa. Utafungua vitu ambavyo vilikuwa vimekuwa na kutu kabisa. Mwanaume Samson na ubabe wake akatoboa siri. Mwanaume ni dhaifu sana kwa mwanamke ambaye ni mnyenyekevu na mtii, ni dhaifu sana, dhaifu sana. Na unaweza kujiuliza kwamba kwa nini wanaume wengi siku hizi wanachepuka? Anachepuka kwa sababu kuna makaba kule wana lugha, wanajua kutumia ndimi zao. Sasa ukikosa kidogo kutoka naswa kule nje, yani atasahau ndani. Wewe uje kumbeba mume wako, unashangaa yule malaya wa nje anambeba mume wako mgongoni, twende baby nikupeleke bafuni.
Anapelekwa bafuni na mchepuko. Sasa atakumbuka nyumbani kweli huyu? Happy, tumia manjonjo yako yote kuhakikisha huyu baba habanduki. Sina mashaka na Happy, amefundishwa, ana nidhamu, lakini pia ni mtiifu, sina mashaka. Lakini adui asipate nafasi akatumia kinywa chako vibaya ukaharibu ndoa yako. Mtii mume wako na waheshimu wazazi wote wawili wa pande mbili. Heshima upande wa mume wako, heshimu pia upande wa kwako. Mheshimu kila mtu na utaheshimika. Amen. Haleluya. Lakini wajibu kwa upande wa mwanamume, ile sura 5 wa Efeso na ule mstari wa 25, maandiko yanasema, ule mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Narudia tena, wewe James mpende mke wako kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Nazungumza na James. Ninapozungumza na James, huyu ni shamba darasa. Hebu sema shamba darasa. Hebu sema shamba darasa. Ninapozungumza na James hapa, namfanya kama shamba darasa kwa wote wanaume mlioko mahali hapa. Lazima tukumbuke, lazima ukumbuke kumpenda mke wako. Kumbuka hii kitu, mpende mke wako kama ulivyomuona siku ya kwanza, moyo ukapasuka pa, na sasa ukimuona moyo wako upasuke. Halo James bwana na vituko kweli kweli, kusema jamani, yaani nikiwa nakunywa maji kwenye glasi namuona Happy kwenye glasi ya maji. Halo, yani kwa Happy nimekufa nikazimika bwana. Yaani hapa huwezi kunibandua kwa Happy hapa. Wakajitokeza mbweha wengine wanasema James tunakuhitaji utoe. Kusema namuona Happy kwenye glasi ya maji, napokunywa maji namuona Happy. Hebu sema James Happy. Ameogopa kusema. Hebu sema I love you Happy. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nazungumza na James ya kwamba hakikisha unampenda Happy kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Inawezekana baada ya kuwa umefunga ndoa wakajipitisha mbele yako wanawake wengine ambao ni mabingwa kupindua ndoa. Waambie mmechelewa, kipo kifaa nyumbani kuliko ninyi. Waje kukushawishi wafanye manjonjo yao, waambie nyumbani na kifaa zaidi yako, wewe sio kitu kwangu. Upendo wako usipungue kitu kabisa. Maandiko yanasema kwamba upendo hustiri wingi wa nini? Wingi wa dhambi. Lakini upendo unapoondoka ndipo makosa yanapoanza kuonekana. Kumbe ulikuwa hivi, kumbe ulikuwa hivi, kumbe ulikuwa hivi, kumbe uko hivi. Upendo umefanyaje hapo? Umepungua. Upendo unafunika madhaifu mengi sana. Kwa nami nashauri ya kwamba kwako James, upendo wako uongezeke kila leo, kila wakati upendo wako uongezeke kwa Happy. Yaani vile ambavyo unampenda Mungu wako, unampenda Kristo, hakikisha na kwa Happy upendo wako unakuwa ni mwingi sana. Na kama utaonyesha upendo wako mwingi kwa Happy, na Kristo Yesu atawatumia kwa viwango vya juu kuliko unavyofikiria. Atawainua, atabariki maisha yenu. Sisi watu wa CPCT tunasema palipo na umoja Bwana hufanya nini? Huamuru baraka. Wa CPCT punga mkono. Palipo na umoja Bwana huamuru baraka. Napozungumza CPCT nazungumza umoja wa makanisa ya Kipentekoste. Sisi tuna salamu yetu hiyo. Ikiwa mtashikana pamoja kupitia upendo wako James kwa mke wako, mkawa pamoja, Mungu atamuru baraka nyingi sana katika familia yenu. Mtashangaa, mtakuwa ni watu wa kuigwa, wa kutolea mifano kwamba mngekuwa kama familia ile ingekuwa safi sana. Nizungumze kidogo kuhusu agano la ndoa na umuhimu wake. Tumalizie hapo.
Agano la ndoa na umuhimu wake. Tuko mahali hapa, lakini lengo la kuwa mahali hapa ni kutengeneza agano la ndoa. Agano la ndoa ni kitu gani? Agano ni makubaliano au mapatano. Naongea na watu, si ndio? Agano ni makubaliano au nini? Au mapatano. Kwa hiyo ninyi, wewe James pamoja na Happy, mko mahali hapa kutengeneza makubaliano au mapatano ya kuishi pamoja miaka yote mpaka kifo au mauti itakapofanyaje? Itakapowatenganisha. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ndoa zetu wa Kristo sisi tuliokoka huwa hazitenguliwi kwa sababu yeyote. Hata kwa habari ya uzinzi, Paulo alisema kwamba ni kwa ugumu tu wa mioyo, lakini hata hiyo pia inasamehewa, maisha yanaendelea. Kifo ndio kinatenganisha. Mmeungana pamoja ndugu zangu, siku ya leo mnaenda kuungana pamoja. Hakikisheni ya kwamba mnatunza makubaliano, mnatunza mapatano yenu. Maisha ya ndoa ni safari ndefu sana, safari ndefu. Inawezekana James unamchukua Happy kwa sababu kuna vitu unataka uvipate kwake, usipovipata unabadilisha mawazo. Inawezekana Happy unamchukua, unakubali kuolewa na James kwa sababu kuna vitu ambavyo unavihitaji kwake, ukivikosa unaanza kuingiwa dosari. Hapana, usiende katika ndoa kwa sababu kuna kitu fulani unakihitaji, ukikosa ndio inaharibika. Hapana, hapana. Ndio maana nikasema kwamba safari ya ndoa ni ndefu sana, kuna milima, kuna mabonde na kadhalika. Wazee wangu hapa wanafahamu mimi ni mchanga kwenye ndoa. Nadhani sasa nina miaka kama 16 hivi, 15 ama 16 katika ndoa. Lakini mzee wangu hapa amekula chumvi nyingi katika ndoa, ameona mambo mengi kwenye ndoa. Lakini nachoshukuru mpaka sasa hivi wamezeeshana, wanapendana, wako pamoja. Amemwacha tu mke wake, lakini angekuja naye ungeona wanafanana. Lakini ukiuliza walikotoka, wametoka mbali, wameruka vifusi vya kutosha, bomu za kutosha ambazo wamekutana nazo, lakini wamevumiliana, wanabebeana mizigo, kwa sababu hakuna mmoja ambaye alisema kwamba naingia ndani ya ndoa kwa sababu kuna kitu fulani. Hapana. Naingia katika ndoa kwa sababu ninampenda fulani, nampenda fulani. Maisha mpaka sasa yanaendelea. Kwa niwaombe sana, hata kama kuna vitu ambavyo mtavikosa katika ndoa, isiyo sababu ya kuharibu mapatano au agano la ndoa lenu. Amen. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 2 na mstari wa 14 utagundua hapo anasemeshwa. Tusome tuone hiyo Malaki ile sura ya 2, anasemeshwa Yuda hapo. Semeshwa Yuda hapo, Malaki 2. Malaki 2 ule mstari wa 14, sorry, ule mstari wa yes, 14. Maandiko yanasema hivi: lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Ukisoma ule mstari wa 16 anasema Bwana anachukia nini? Anachukia kuachana. Sasa hapo Mungu anazungumza na Yuda, kabila la Yuda, anawasemesha kwamba ninyi mmeweza kuleta maajabu kwenye ndoa zenu. Maana kila mmoja alikuwa na sababu zake binafsi za kumwacha mke wake. Visababu vya ajabu ajabu vya kumwacha mke wake vinatengenezwa ili kuvunja agano la ndoa. Na ndio maana hapa 14 anajaribu kueleza ya kwamba umemtenda hiana mke wako wa ujana. Hiana maana yake ni nini? Umemtendea isivyo, umefanya mambo ambayo sio. Kwa hiyo kinachosemwa hapa ni nini? Kinachosemwa Ni kwamba hata kama kuna sababu, kuna vitu gani vya ajabu, hakuna ruhusa kumwacha mke wa ujana wako. Na ndio maana nikakupa mfano ile 16 nasema kwamba mimi Bwana nachukia kuachana. Mungu asingependa mwachane kwa sababu yeyote ile. Hapana, lazima sisi tuvumiliane, tubebene mizigo kama watu waenda mbinguni. Hakuna asiyekuwa na hatia, hakuna aliyekamilika, ila tunaishi kwa kusameheana. Jambo la mwisho, umuhimu wa agano. Ni muhimu pia kuwa na makubaliano katika safari. Amos 3:3. Kama vile ambavyo mnaweza kuondoka nyumbani mko wawili, mmekubaliana kwamba tunakwenda pamoja, asiwepo mtu wa kupita kwingine. Ukisoma Amos 3:3 anasema hivi, watu wawili wanawezaje kutembea pamoja kama hawajapatana? Kwa mnapotembea pamoja lazima kuwepo na mapatano, makubaliano. Tunatembea njia moja, lakini kumbuka kule njiani kuna milima, kuna mabonde. Wakati wa milima tusiachane, tusubiriane. Wengine wana mbio za kutosha, wengine wana mbio. Twende taratibu tufike pamoja. Kama mchungaji wa kondoo anapoona kondoo mwingine hana uwezo kutembea sana, anaenda naye, anamsaka, wanakwenda pamoja. Kwa hiyo James pamoja na Happy mnaenda kuanza safari ya ndoa. Hiyo ni safari. Lazima katika safari yenu mkubali kuwa pamoja, mkubali kutembea pamoja bila kujali kuna misukosuko gani, kuna shida gani. Ninaomba kanisa tusimame. Simama tu hapo ulipo, maana umekaa kwa muda mrefu sana. Lakini pia niombe maharusi wetu msimame. Nikasema mambo yafuatayo. Wapendwa, nasema na mkutano huu tumekusanyika hapa pamoja mbele za Mungu na mbele yetu sisi kama mashahidi. Tuko hapa ili kuunganisha mwanamume na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Ndoa imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Bwana. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu halali na za haki watu hawa wasiunganishwe, aseme sasa. Kama kuna mtu ana sababu ya hawa ndugu wasiunganishwe kuwa mwili moja, aseme sasa, na kama kuna, na anyamaze milele. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ninaomba sasa tuketi makutano ili tuendelee na utaratibu mwingine. Nikuulize James swali hili, na baada ya hapo nitamuuliza mwenzio hili swali. Unisikilize kwa makini sana. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, aseme sasa. James, unayo sababu ya kuzuia ama kuahirisha kuunganishwa pamoja na Happy? Hakuna makofi kwake tafadhali. Asante sana. Lakini pia niulize kwa Happy kwamba Happy, pengine umelala ukatafakari ukasema hapana, nimeahirisha. Hebu tuambie kama una sababu yoyote ya kuzuia usiunganishwe pamoja na James.
Hapana, sina sababu.
Jamani, makofi. James Lendamiso, je, unapenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndio. Ndio. Nafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Jamani, makofi kwake tafadhali. Okay, narudi kwa bibi harusi Happiness Daudi Kaana. Je, unampenda mwanaume huyu awe mme wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na utamheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima. Utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Weka makofi kwao. Okay, tupate lile tamko lao rasmi kila mmoja. Asante sana. Hivi sasa ni viapo ambavyo watakwenda kufanya hawa ndugu zetu. Kwa hiyo tutaanza kwa upande wa James. Karibu James kwa kiapo chako. Mike, tupate mic ambayo haina kifafa. Changamka haraka, changamka haraka. Mike ya waya mrefu tafadhali, kama itafika sawa.
Mimi James Lenda nakupokea wewe Happiness Daudi Kaana kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama hali mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Jamani, makofi kwao tafadhali. Jamani. Yaani ngoja kwanza. Yaani kuna watu wana wivu hapa. Sija. Hivi makofi nalipia shilingi ngapi? Budget mpaka kwenye makofi. Budget zimezidi, uchumi umekuwa mgumu kwa kweli. Haya, karibu mwanangu Happy.
Mimi Happiness Daudi Kaana nakupokea wewe James Lenda Miso kuwa mme wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama hali mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Hata kama umepokea taarifa ya kuachwa wakati
Wamama vigelegele shilingi ngapi? Ngoja kidogo. Vigelegele shilingi ngapi? Bure, si ndio? Kama hujaweka tumbaku kwenye meno huku chini, hebu piga vigelegele nisikie. Piga vigelegele.
labda maisha ni magumu, huna mtu wa karibu.
Asante sana, asante sana. Okay, nina swali hili kwenu nyote wawili, tafadhali msikilize kwa makini. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Okay. Ndugu zangu, kama mnavyoona kuna hii hapa, hii hapa ni nini jamani? Ni nini hii? Hii pete inaonyesha upendo usiokuwa na nini? Usiokuwa na nini jamani? Usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo hii ndio ishara ambayo kijana wangu James anaonyesha mama yeye hana. Kumbe unayo na wewe. Nikajua tu nifanyike upande mmoja. Jamani, binti yangu Epi anasema na mimi sipo nyuma. Upendo wangu kwa James hauna kikomo, ni mwanzo mwisho. Amen. Haleluya. Asante sana. Niombe tu nisaidie kumwambia mwenzio kwamba acha wivu. Hii ni siku ya Happiness na James. Iko siku moja tu na wewe. Amen. Haleluya. Na kwa sababu hiyo sasa ninaomba Lifanyike tukio la kuvishana. Kama mngesogea hapa pembe hapa hapa ingefaa sana. Hebu karibieni hapa kama kuna kama muziki. Asante sana, asante sana. Ya sasa tukio hili ni la kuvalishana pete. Tuko pamoja upendo, si ndio? Kwa hiyo wakati wa kuvalishana pete, niombe sasa shenga kwa upande wa nani, wa mume au wa kijana, msaidie James, atakuwa anafuata kwa nyuma ya maneno hapa. Huku wakati huo utakuwa umemshika kidole cha pete, unamvalisha taratibu, sio na haraka, ni wa kwako huyu. Sawa rafiki yangu? Na hapa ni marufuku kutetemeka. Usije ukawa unaona unamvalisha huku unatetemeka, ni marufuku kufanya nini? Haleluya. Kama unaweza kusimama, simama kidogo, simama kidogo tu, simama kidogo wakati tukio linafanyika hili. Asante. Asante.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Jamani makofi, jamani makofi, jamani. Weka makofi namna hiyo. Twende. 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 Amen. Weka makofi namna hiyo kwa Yesu. Mwambie mwenzako usifumbe macho. Tukio muhimu hili. Fanya kama ng'ombe anawekewa alama.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua,
Kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Weka makofi, weka makofi, weka makofi.
We have a Father in heaven who never ever fails. Hallelujah.
Amen, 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 amen. Ya, kwa kweli inapendeza, si ndio? Naomba tuketi sasa. Ninyi mtabaki hapo hapo. Ya. Ninaomba sasa muunganishe vidole vyenu ama mikono yenu kwa pamoja, mtaweka juu na mimi nitatamka maneno machache haya kwa ajili yenu, na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo wenu daima. Amen. Asante sana. Hebu weka makofi tena kwa Yesu kwa tukio hili. Amen. Hebu wakati huo wape kamziki kadogo ili waenjoy, kwa sababu ndio tunaelekea mwisho. Wape kamziki kadogo. Yes. Kama unaweza kucheza cheza kidogo. Yeah.
Makofi, makofi. Asante, asante, asante. Amen. Mbona nimezima mic yangu? Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na natangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke. Makofi jamani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Ya. Kuanzia sasa hawa ni mume na nani? Mwenye wivu. Mwenye wivu anatubu, sio kujinyonga. Kwani kuna Yuda hapa? Si hamna Yuda? Hii mic imekuwaje rafiki yangu, umeiongeza? Hebu ipunguze. Ya, tunafurahi kwa sababu ni rasmi sasa wameshaunganishwa, na kwa heshima kabisa tukio ambayo inafuata ama linalofanyika, tunahitaji sasa kutamka neno hili kisha tutakwenda kuombea. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Pigeni magoti hapo, wachungaji, watumishi wa Mungu, naomba mkuje hapa ili tuweze kufanya maombi ya baraka kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Hawa ni baba zetu wa kiroho ambao wanatuombea usiku na mchana ili tufikie hatima nzuri. Tuombe sasa, mtumishi wa Mungu, tuwaombee hawa watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninamsogeza mbele zako James Lenda pamoja na Happiness Daudi Kana. Leo Bwana umewaunganisha kwa kitu kimoja ama mwili mmoja. Nami naomba Bwana ukaachilie baraka zako katika maisha yenu. Wape watoto wazuri wa kiume na wa kike, lakini pia bariki uchumi wao, bariki afya zao, simama nao Bwana siku zote za maisha yao, waepushe na makwazo, watetee Bwana katika vitu na vita vya dunia hii, wakutizama wewe na hofu yako ikapata kuwa ndani yao katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mungu, ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Vizuri. Ninaomba unisikilize kwa makini, mtamke ya maneno. Mabibi na mabwana, napenda kuwatambulisha kwenu Bwana James Lenda pamoja na Bibi Happiness Daudi Kaana kuwa ni wanandoa halali kuanzia hivi sasa. Wakati huo nitawaomba wakaketi, alafu wataanza kusaini vyeti vyao. Hili ni jambo la ajabu sana. Unapewa cheti kabla ya masomo, alafu ndo unaanza kusoma. Haleluya! Hili ni somo pana kweli kweli. Wakati huo sasa nitaomba kama kuna kwaya inaweza ikaimba ama kama kuna matoleo pia yatafanyika wakati huo, ili tuokoe muda wakati ndugu zetu hawa wakisaini shahada zao.
Ya sadaka ya shukurani tunakwenda kukushukuru katika tendo hili, kila mmoja kwa namna anavyokutolea wewe. Tunajua kabisa moyo unatoa na mikono yetu kimsingi inawakilisha kile ambacho mioyo yetu inafanya, lakini na sadaka hii uipokee wewe kwanza kabla hujafanya matumizi mengine. Tunaomba mbariki mkubwa na mdogo, tunajiweka wote katika mikono yako, katika jina lako Yesu, Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Mashemasi, naomba muandae chombo cha matoleo.
Niombe watoto mrudi nyuma kidogo. Tusimame watoto tuliokaa. Na mliokaa hapo watoto msimame. Simameni watoto wote, tusimame. Turudi nyuma tukasimame pale. Naomba turudi nyuma. Sawa. Andaa sadaka yako. Ibada inakamilishwa na sadaka kwa ajili ya tukio hili. Andaa sadaka yako. Tutaenda kwa mfumo, tutaanzia upande huu, unapita unatoa sadaka yako, baadaye tutaingia upande huu. Asante.
Ujana, Mungu akutie nguvu katika safari ya ndoa, lakini pia karibu katika chama cha wababa. Amen.
Amen.
Nikabidhi shahada hii kwa Happiness hapa. Hongera kwa kushinda maisha ya ujana. Karibisheni mama kwenye chama chenu. Amen. Barikiwe sana. Hebu tuambie hai. Tuambie hai. Amen. Wachungaji, karibu kwa ajili ya kuwapa mikono ya pongezi watoto wenu hawa. Maana ujana sio mchezo. Wapeni maisha hongera, maisha mkono wa hongera. Labda tupate na watu wachache, sio wote kwa kuokoa muda. Wapongezeni kwa kushinda maisha ya ujana. Tupate watu wachache wa kuwapa mkono wa hongera kwa kushinda maisha ya ujana, sio wote, wachache pengine.
Kuna ratiba ya mataji mchungaji.
Hakuna shida, labda niache hiyo sasa ifanyike hivyo. Endelee sasa kama iko kwenye nani yako, mimi naishia hapo. Kama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi.